Sema ni wiring. Kwa hiyo kama uko karibu na miundombinu au unahitaji umeme, jambo la kwanza kabisa inabidi uhakikishe hiyo nyumba ambayo unataka uwekee umeme imefanyiwa wiring. Kwani tunaelewa wiring jamani nini?
Ndio, kwenye ukuta inaenda kwenye
Wiring ni ule mfumo wa umeme wa ndani, sawa? Mfumo wa umeme wa nini? Wa ndani, kwamba hapa inakaa switch, hapa unakaa taa, hapa tunaweka main switch, hapa tunaweka nini, hiyo ndo wiring, sawa? Kwa hiyo mteja yote anayehitaji umeme, cha kwanza kabisa bidi ahakikishe hiyo nyumba inafanywa nini? Wiring. Wanafanya wiring nani? Wale wakandarasi, yani si ndio? Wakandarasi wa umeme wale ndio wanaweza kufanya wiring. Kwa nyumba yako unaifanyia kwanza wiring. Baada ya kufanyia wiring, unaingia kwenye hatua ya kwanza ya kuomba umeme ambayo tunasema ni kufungua maombi ya umeme. Sawa jamani? Hapo nyuma tulikuwa tunatumia fomu. TANESCO tulikuwa tuna fomu, ukitaka umeme wewe unajaza fomu. Lakini kwa saizi hatutumii fomu, tunatumia mifumo. Sawa jamani? Tuna njia kadhaa za kufanya wewe taarifa zako za kufungua umeme ziweze kufikia TANESCO. Tuna njia kadhaa, tuna njia tatu kama sio nne. Njia ya kwanza ni kutumia simu zetu ndogo, hizi simu za button. Sawa jamani? Hizi simu za button kupitia mitandao yote ya simu Tanzania hii. Kuna menu pale ya simu nyota 152 nyota 00 alama ya leli. Menu hiyo ukishaingia kwenye mtandao wote wa simu, kuna application, kuna mambo mengi, machaguo mengi yatakuja. Sisi tunadili na chaguo namba 4 ambalo linasema nishati. Sawa jamani? Ukishachagua namba 4 utachagua tena namba 4 ambayo inasema umeme. Baada ya kufunguka umeme kuna mambo mengi yatakuja, lakini namba 1 pale itakuwa ni maombi mapya. Sawa? Ukishafungua pale namba 1 kwa maombi mapya, sasa utakuwa rasmi unaingia kwenye mfumo wa kuanza kupata umeme. Na kitu cha umuhimu kabisa kwenye maombi yetu ya umeme, tunatumia kitambulisho cha taifa NIDA. Hicho ni kitambulisho kinachotumika kwenye maombi ya umeme. Kwa hiyo kama unahitaji umeme, inabidi uhakikishe una huo utambulisho wa taifa NIDA. Uwe na namba, kikubwa ni namba. Maana unaweza kuwa na kitambulisho lakini tunaangalia ile namba ya NIDA. Sawa jamani? Kwa hiyo kwenye kuomba umeme, kitu cha kwanza kabisa ukishaingia kwenye mfumo wa kuombea umeme, itakuhitaji uweke namba yako ya NIDA. Sawa jamani? Namba yako ya NIDA na taarifa zako zile za NIDA inabidi uwe unazifahamu, kwa sababu kuna baadhi ya maswali kidogo ya kuthibitisha ile namba ya NIDA kama ni yako au sio yako. Kwa hiyo ukishakuwa na namba yako ya NIDA, uwe na taarifa za ile namba yako ya NIDA, kama sijui shule ya msingi uliomalizia, mwaka gani umezaliwa, maswali kama hayo. Sawa jamani? Kule kwenye hatua hiyo ya kwanza kupitia simu ndogo, si ndio jamani? Tunaipata fomu ya kuombea umeme. Lakini njia nyingine ya kupata hiyo fomu ya kuombea umeme na kuanza mchakato wa kuomba umeme ni kupitia simu zetu kubwa, simu za smartphone. Sawa jamani? Kule unakutana na application inaitwa Niconnect. Sawa? Ile application ya Niconnect ukishaifungua pia ina hizo hatua za kufanyaje, za kupata fomu na kuanza harakati au mchakato wa kupata nini, huduma ya umeme. Utakutana na fomu pale, utajaza na utaendelea. Katika kitu cha umuhimu ukiwa unajaza ile fomu yako, taarifa za awali, kikubwa ambacho cha kuzingatia kingine ni namba yetu ya simu tunayoweka kwenye mfumo. Namba ya simu unayojaza pale hatua ya mwanzoni kabisa, inabidi tuhakikishe kwamba ni namba ya simu inayopatikana muda wote, kwa sababu namba ile ndiyo itakayotumika kwenye mawasiliano baina ya TANESCO na huyo mteja anayehitaji nini, huduma ya umeme. Sawa jamani? Kwa hiyo mambo, shughuli zote zinazoendelea baada ya mteja wetu kuanza harakati za umeme, tutakuwa tunawasiliana naye kupitia ile namba ya simu. Kwa hiyo ukiweka namba ambayo haipatikani, ukiweka namba ambayo kuna muda haiko hewani, itakugharimu. Utaona wewe kama maombi yako yamesimama, kumbe namba ya simu uliyoweka kuna muda inakuwa iko inapatikana, kuna muda haipatikani, unashindwa kupata muunganiko wa TANESCO na mteja wetu. Sababu kwa saizi tumerahisisha kitu kimoja. Mteja wetu unaweza kaomba umeme na Njoka mpaka unakuja kufungiwa umeme huo, wewe haujawahi hata siku moja kukanyaga jengo la TANESCO. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuu mbili. Moja, mfumo imerahisisha, tunapata taarifa zako. Lakini jambo la pili, tunatumia njia ya mawasiliano ya hiyo namba ya simu, tunawasiliana. Mfano, ukija kupimiwa na surveyor atakupigia simu.
Fulani bin fulani kutokea Nanjoka na kuja kufanya vipimo, anakupata. Sawa jamani, hakuna haja ya kwanza kuja kwenye ofisi zetu, sawa. Lakini tukiendelea na zile hatua zetu za kufungua maombi ya umeme baada ya smartphone, tuna njia nyingine ambayo ni kutumia kompyuta. Kule kwenye kompyuta tutakutana na website ambayo inatuingiza kwenye mfumo wetu wa NiConnect. NiConnect ndio mfumo unaotumika kwenye masuala ya umeme jamani, sawa? Kwenye kompyuta kule tutakutana na mfumo wa NiConnect. Tutaendelea na taratibu zile zile za kufungua maombi, za kujaza taarifa zetu za awali na mchakato mwingine utaendelea. Lakini njia ya mwisho na nne katika hatua ya awali kabisa kuombea umeme ni kufika ofisi za TANESCO. Sawa? Hiyo ni njia namba 4 na iko ya mwisho kabisa. Katika hizi zote zile zilizotangulia, ukiona hizi mimi hapana, sitaki kuzitumia, utafika pale ofisini TANESCO, utafika na namba yako ya NIDA na taarifa zako nyingine, utasema mimi nimekuja kufungua maombi ya nini? Maombi ya umeme. Sawa? Tumemaliza kwenye njia ngapi? Njia zetu nne za kufungua maombi ya umeme. Lakini baada ya mteja wetu kukamilisha wiring na kufungua fomu ya kujaza maombi ya umeme, ashakamilisha taratibu na kujaza taarifa zake zote pale, kama mimi nahitaji umeme, niko Nanjoka, niko Frankweston au niko Pemba. Ashakamilisha taratibu hizo, tunaenda kwenye hatua namba 2. Hatua namba 2, si umefanya wiring kwenye hatua namba 1. Hatua namba 2, sisi tunahitaji ule mfumo wako wa wiring uliofanya pale nyumbani uwe umethibitishwa na mkandarasi aliyetambulika na EWURA. Sawa jamani?